Majina naitwa Majaliwa Jafari Mwamba, ni mratibu wa urasimishaji Manispaa ya Ubungo. Leo tuko hapa katika viwanja vya Stopover, tunaendelea na zoezi letu la Ardhi Clinic ambalo lilianza tarehe 10 na linatarajiwa kuisha tarehe 24 mwezi wa pili. Katika zoezi hili shughuli mbalimbali zinafanyika kama utoaji wa hati, utatuzi wa migogoro na utoaji wa elimu ya sheria za ardhi na masuala mbalimbali ya ardhi. Mpaka leo tuko siku ya 10 ya zoezi hili. Baadhi ya shughuli ambazo tumezitekeleza mpaka sasa, tumepokea wananchi mbalimbali ambao wamekuja kupata huduma mbalimbali katika zoezi hili la Ardhi Clinic. Mpaka siku ya leo wananchi 1074 wamehudhuria katika zoezi hili, na katika wananchi hao 1074 waliohudhuria katika zoezi hili, wananchi 771 wamefunguliwa majalada kwa ajili ya utoaji wa hati, wakati wananchi 652 wamepata hati miliki. Lakini kwa upande wa utatuzi wa migogoro ya ardhi tumepokea malalamiko au changamoto mbalimbali za ardhi 83. Katika changamoto hizo za ardhi tulizopokea 83, changamoto 52 tumezipatia majawabu. Vile vile tumetoa elimu mbalimbali kwa wananchi wale 1076 katika zoezi la Ardhi Clinic ambalo linaendelea. Zoezi letu tunatarajia kuisha tarehe 24 mwezi wa pili. Ni zoezi ambalo tumelifanya kwa siku 14. Malengo ambayo tumejiwekea tumeyatimiza kwa takriban 80%, na kwa siku zilizosalia tutakuwa tumetimiza malengo yetu kwa wananchi wote ambao wamebahatika kuwa na namba za viwanja na watakaokuwa wamefika hapa watapata hatimiliki hapa hapa baada ya kuwa wamelipia malipo ya shilingi 5,000 na malipo ya pili ambayo ni malipo ya kisheria katika utoaji wa hatimiliki. Mpaka zoezi kukamilika, mategemeo ya wilaya ni kutoa hati 1500. Msisitizo wangu huko kwa wananchi ambao hawajafika kwenye viwanja hivi, wafike wakiwa na namba zao za viwanja, wawe na fomu za kisheria, wahakikishe wawe wamepata fomu namba 19, wawe wamepata fomu za mipaka, kiapo, wawe wana mikataba ya namna walivyopata maeneo yao. Lakini cha zaidi, hatumilikishi mwananchi ambaye asiokuwa na namba za NIDA, kwa sababu umilikishaji wote unafanyika hivi sasa unafanyika kwa namba za NIDA, na kama sheria inavyotaka ni kwamba mwananchi mwenye haki ya kuweza kumilikishwa ni Mtanzania. Mtu ambaye akiwa sio Mtanzania haruhusiwi kisheria kumiliki ardhi ya Tanzania. Ndio maana tunatumia kitambulisho cha NIDA kama moja ya nyaraka muhimu sana katika umilikishaji wa maeneo haya.
Naitwa Lupakisyo Jonas Mwipungu, ni mkazi wa Kimara hapa Pangini. Nashukuru tumekuja hapa kwa ajili ya urasimishaji wa ardhi. Nashukuru serikali imetuletea maafisa hapa kwenye hii kliniki ili tuweze kupata hati miliki za viwanja vyetu tulivyojenga nyumba zetu hapa. Naishukuru serikali kwa hili swala, na napendekeza kama tuseme, nashauri kama hili swala likawa endelevu kwa sehemu mbalimbali ili serikali iweze kupata mapato. Litawarahisishia kupata kama wanahitaji mikopo benki, wakipata hati ili zile wanaweza kaziweka kama za kuweza kupatia mikopo yao. Nimeona nzuri, sio mbaya, ni nzuri sana na wako very efficient, wanafanya kazi vizuri watu wetu wa manispaa. Kwa kweli na wao wanatamani, sema tu watu wengine hawana taarifa vizuri, na hili zoezi ingefaa mkawa mnajitangaza vizuri kwenye vyombo vya habari ili watu wajue.
Naitwa Gerald Anaselimo aka Lobaloba, najulikana na mtaa Stopover. Nimekuja hapa baada ya kuona tangazo la mtaa la kusema kwamba kuna kufuatilia hati leo urasimishaji, na tushapima kila kitu. Tukaona tuje hapa, ni karibu kuliko kwenda mjini au kwenda kule Luguruni, panakuwa na mwendo mrefu.
Na ukizingatia hili jua linatia tu sana watu uvivu, na pili watu wengi ni wajasiriamali. Kumwambia aache kwenda Mabibo kuchukua mazao aje auze apate ugali jioni, anashindwa. Lakini kwa sababu ameshaleta hii huduma hapa mtaani, tunaona imekuwa ni vyema mno na ni nzuri, tumeipokea kwa mikono miwili na kazi tunaona nzuri, imetukuka vizuri kabisa. Sasa kwa naomba ombi letu sisi wananchi wengi, hata sehemu nyingi ni vizuri kuwa na sehemu kama hizi, wananchi wanakuwa ni vizuri na wangeona ni rahisi na karibu kuja, hawatumii nauli walio wengi, wanatembea wanafika, wanapata huduma wanaenda. Alafu pili, inarahisisha kugundua kosa lilipo. Unaweza kufika, unajua unapata hati, unakuta kwamba hujasajiliwa. Kwa hiyo unaelekezwa nenda pale kajisajili, baadaye unaambiwa kesho njoo fuatilia hati yako. Na kufuatilia hati ni siku 3, lakini ikiwa ni ofisi iko mbali unaenda hata mwaka mzima kufuatilia hati. Lakini staili hii inafupisha, na nikitoka hapa naenda kazini, na asubuhi nimetoka kazini nimekuja hapa. Kwa hiyo naomba tu huduma iendelee na wananchi wahamasishwe waweze kuja kutoa, na wenye viti wafanye hilo zoezi kusaidia wananchi kufika kwa wakati. Asanteni.